Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Waziri, wadau wote ambao mpo hapa, Haji Manara hakika anastahili pongezi. Hawa ni vijana ambao amewapa ajira. Nilikuwa naomba pigeni makofi, makofi, makofi mengi kwa ajili ya familia hii. Na kuna speech fupi ambayo itakwenda hewani pamoja na documentary. Ipi inaanza? Wote wakiwepo hapa, naomba tusikie kutoka kwenu. Karibuni Manara TV na hongereni sana.
Habari za usiku tena, ndugu wageni waalikwa. Mbele yenu naitwa Amina Mchuka, ni General Manager wa Manara TV. Mbele yangu pia niko na timu yangu nzima ya Manara TV. Naomba nichukue nafasi hii kuwatambulisha kwa ufupi sana timu yangu. Kwa kuanzia kule mbele, dada Nuru ni dada anatusaidia ofisini kwa ajili ya usafi na kila kitu. Dada Nuru, naomba upunge mkono haraka haraka watu kuone. Anayefuata anaitwa Salome, she's a presenter. Salome, please wave. Anayefuata anaitwa Kendrick, he's also a presenter. Kendrick, please wave. Tunaye pia Hassan Manara, anafanya internship pale Manara TV wakati yuko likizo. Wave. Anayefuata ni Yusuf. Yusuf ni presenter wa Hard News. Anayefuata ni Mlindwa. Mlindwa ni videographer na photographer Manara TV. Anayefuata ni Ernest, documentarian wa Manara TV. Then anafuata Hope Tiger, ni presenter Manara TV, content creator na creator wa vitu vingi, tuseme ni kama innovative wa Manara TV. Anayefuata nyuma ni Nangasu, yuko kwenye sales department ya Manara TV. Nangasu, please come in front. Just wave, yeah. Thank you. Anayefuata ni Hidaya, she's also a presenter. Hidaya. Anayefuata anaitwa Janjizi, ni presenter wa entertainment, both yeye na Hidaya. Then anafuata Bertha, sports lady wa Manara TV. Then anafuata Mkayanga, Mkeyenge, Abdul Mkeyenge ni presenter wa Manara TV upande wa sports pamoja na mchambuzi, ndio? Yeah. Then anafuata Whitney Wonder, ni supervisor wangu Manara TV. Ni presenter pia. Please wave. Asante sana. Oh, sorry. I forgot you guys. Okay, upande wa Zailisa anafuata Arnold, ni videographer na photographer Manara TV. And then anafuata Uwesu, yeye ni social media manager Manara TV. Then anafuata Amos, yeye ni videographer, photographer Manara TV. And then anafuata Queen, yeye yuko ni accountant wetu pale Manara TV. Then anafuata Robin, yeye ni graphics design manager.
Makofi, makofi kwa familia kubwa, lakini pia makofi ende kwako Amina, wote unaofahamu kwa majina. Hakika wewe ni kiongozi bora. Karibu.
Nimeandaa speech fupi sana ya Manara TV kwa sababu leo tunasherehekea mwaka mmoja wa Manara TV. Manara TV ilianzishwa exactly mwaka jana siku kama ya leo ya birthday ya bosi wetu Haji Manara.
Sure.
This also give me the opportunity to wish you a very happy birthday, boss. Just a second. Okay, ndugu mgeni rasmi, Waziri wa Madini Mheshimiwa Anthony Mavunde, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Chalamila, viongozi wa kitaifa, wakuu wa wilaya, viongozi mbalimbali wa serikali, wakuu wa taasisi mbalimbali, viongozi wa dini, wageni waalikwa, habari za jioni. Awali ya yote ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha wote kufika hapa katika shughuli hii yetu ya leo tukiwa salama salmini. Kipekee kabisa nipende kuwashukuru wote tena kwa kuweza kufanikiwa kuja kujumuika nasi usiku wa leo. Mbele yenu kama nilivyojitambulisha awali, naitwa Amina Mchuka, ni manager wa Manara TV. Ambapo moja matukio yaliyotukutanisha hapa leo ni kusherehekea safari yetu ya kutimiza mwaka mmoja tangia kuanzisha kwetu sisi kama Manara TV. Ndani ya kipindi cha mwaka mmoja, kubwa ambalo tunajivunia ni kuaminika kwetu na jamii ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu. Together with my winning team of young and talented individuals, we achieved the following.
Moja, kuaminika na wafuatiliaji wa chombo chetu kwa muda mfupi. Ndani ya mwaka mmoja, Manara TV imekuwa miongoni mwa vyombo vya habari vinavyotoa habari kwa kuzingatia misingi ya uandishi wa habari. Habari zetu zimekuwa zenye uhakika, zisizofungamana na upande wowote na zilizochunguzwa kwa kina. Hakika hii imesababisha chombo hichi kuendelea kuaminiwa na wafuatiliaji wake. Mbili, ni ushiriki wa kikamilifu katika tamasha kubwa la Zifiukuki lililoratibishwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Makundi Maalum chini ya Wizara ya Mama Dorothy Gwajima, ambapo tamasha hilo lililenga kuelimisha jamii juu ya fursa zilizopo na kupinga ukatili wa kijinsia. Sambamba na hilo, tulipokea cheti cha shukurani juu ya ushiriki wetu katika tamasha hilo la kijamii. Tatu, kupata idadi kubwa ya wafuasi kwenye mitandao ya kijamii ndani ya kipindi kifupi sana. Mtandao wa Instagram mpaka sasa ndani ya mwaka mmoja tunaelekea kutimiza wafuasi 600,000. YouTube channel yetu ina zaidi ya subscribers 150,000. Nne, tunajivunia coverage ya matukio makubwa makubwa ya kimichezo ndani na nje ya nchi. Mfano nchini Algeria kwenye fainali ya kombe la shirikisho la barani Afrika ambapo USM Alger alitoa ubingwa dhidi ya Young Africans. Mbali na Algeria, waandishi wetu waliungana na wawakilishi wa Tanzania pindi walipoenda kushiriki michuano mbalimbali ikiwemo nchi kama Congo, Malawi, Rwanda na Uganda. Tano, kuanzisha na kuendesha vipindi. Ingawa Manara TV ni online media, lakini ndani ya mwaka 2023 tulifanikiwa kuendesha vipindi mfano meza ya magazeti, kipenga cha mtaa, trending za kibabe, fashion diary, bodaboda zilizojiri, Manara Hour, The Profile na kadhalika. Vipindi hivi vifuatiliwa sana na matokeo chanya, vilisaidia sana kuvuta wadhamini mbalimbali ambapo fedha zao zilisaidia kuendesha shughuli za kiofisi. Mwisho kabisa, nisiwachoshe na nitoe shukrani zangu za dhati kwa wadau ambao mara zote mmekuwa mkitushika mkono na kutekeleza pale tunapokosea. Serikali kwa kutupa fursa kushiriki matukio mbalimbali, lakini makampuni ambayo tumefanya nao kazi kwa kipindi hiki cha mwaka mmoja. Hakika sio rahisi kuaminiwa na makampuni makubwa hasa mnapokuwa wachanga. Kwa hili nitoe shukrani za dhati sana kwa wote mliotuamini. Lakini kipekee pia nipende kutoa shukrani za dhati kwa vyombo vya habari ambavyo vimekuwa vikitusaidia na kutuelekeza wao kama watu ambao tumewakuta katika tasnia, haswa Wasafi Media pamoja na media nyingine nyingi. Kipekee kabisa pia napenda kumshukuru my boss, CEO himself, Mr. Haji Sunday Manara, ambaye amekuwa bega kwa bega na kujinyima, kwa sababu ukianzisha kampuni unatoa kwanza kabla ya kuingiza faida. Vijana wote hapa leo ambao wamekuwepo wanafanya kazi ni thanks to Haji, yeye na ndoto yake na kujitoa, kwa sababu media kuanzisha, mimi I know I'm doing this, it's not easy. Namuona anavyotoa na hakuna anachoingiza kufanikisha ndoto za vijana. Haji, really thank you. Thank you so much. Yote haya bosi wetu amekuwa anaifanya ni pia kuunga mkono jitihada zinazofanywa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake katika kuhakikisha vijana wanawezeshwa katika kuonyesha vipaji vyao na kuwakuza kiuchumi. Asanteni kwa.